Pendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mahali popote ulipo, Mungu akubariki kwa kusikia sauti hii na endelea kusikiliza mafundisho haya na kuletea hotuba ya Yesu mlimani kama ambavyo nimetangulia kukupa taarifa hapo juu. Ndugu zangu, hotuba hii ya Yesu Kristo pale mlimani ni mafundisho yanayochukuliwa kwa umuhimu mkubwa na kwa uzito wa kipekee mno katika theolojia ya elimu ya Kristo. Hotuba Yesu ya mlimani ambayo aliitoa kama fundisho kwa kanisa la wakati wote inasimama kama ujumbe maalum, kwa sababu hapa Bwana wetu Yesu Kristo alifunua kwa undani zaidi kanuni za maisha ya kiroho kwa mtu aliyeokoka. Hotuba ya mlimani ya Bwana wetu Yesu Kristo kadhalika ina madai ya kuinua kiwango cha haki kwa mwamini wa Agano Jipya kuliko Agano la Kale. Naomba ninukuu katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 20. Biblia inasema kwamba Yesu anasema, maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, kama ambavyo nimesoma ndivyo ilivyo. Hotuba Yesu ya mlimani, zaidi ya hiyo, mahubiri ya mlimani yalitolewa mlimani kama vile amri 10 zilizotolewa mlimani. Mafundisho haya yanafananishwa kama amri 10 zilizotolewa mlimani pale ambapo Musa aliposhuka katika mlima wa Sinai, Mungu alipompa amri 10. Hotuba hii inafananishwa na uzito wa zile amri 10, maana kwa uzito wa pekee katika Agano la Kale, Agano la Kale ulikuwa ni uzito mkubwa katika ule amri 10, na ndivyo katika Agano Jipya uzito huu unafananishwa na kiwango kile, ili watu wapate kufahamu nini ambacho naongea kuhusu hizi habari, kuhusu uzito wa hotuba Yesu pale mlimani. Uzito wake ni kwamba mtu akivunja jambo moja, hukumu yake ni jehanamu. Mwamini awaye yote asiyeishi kwa kipimo cha mafundisho ya hotuba Yesu mlimani, itakuwa ni vigumu sana kwake kuishi maisha ya ushindi katika safari ya mbinguni. Kwa kifupi, hotuba ya mlimani ya Bwana wetu Yesu Kristo, makusudi yake ni kudhibiti kusudio la dhamiri, wakati sheria za Agano la Kale madai yake ni kuzuia kitendo. Kwa hiyo katika utofauti wa Agano la Kale na Agano Jipya, sisi Agano Jipya tunazuia dhamiri ya ndani, dhamiri ya ndani. Kama Biblia inavyosema, mtu akimwangalia mwanamke kwa kumtamani pasipo kufanya naye tendo, huyo tayari ameshazini. Lakini Agano la Kale lilikuwa mtu atakapoenda na mwanamke na kutenda tendo ambalo tendo chafu, huyo tayari amefanya dhambi. Kwa hiyo katika Agano Jipya, dhamiri ya ndani ikikushtaki juu ya jambo fulani, basi tayari umeingia katika hatia, kwa sababu dhamiri ya ndani inachukuliwa kwamba tayari umeshafanya katika tendo la ndani. Kwa hiyo katika mafundisho haya yanatuelekeza kuzuia dhamiri mbaya au dhamiri ovu, kuzuia dhamiri za ndani isimkosee Mungu. Heri hizi zikizingatiwa kwa vitendo muhimu, zikizingatiwa kwa vitendo humfanya mwamini aliyeokoka kumfanania Yesu na kuwa tofauti kabisa na wanadamu wengine walio nje ya neema ya wokovu. Heri hizi ni kitambulisho cha Mkristo wa kweli, kama vile amri 10 zilivyowatofautisha wana wa Israeli na mataifa wengine. Heri hizi zinatofautisha mwamini wa kweli na wale wasioamini. Ndugu zangu, niwaambie kwamba Agano la Kale, watu waliokuwa na agano na Mungu wa Israeli ambao ni Waisraeli walikuwa tofauti na mataifa, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao na katikati yao na wakaishi pamoja nao. Na hata katika hizi heri ambazo tutaenda kuzisoma katika mafundisho ya Yesu mlimani, inatutofautisha kuwa ni Mkristo wa kweli ni yupi na Mkristo ambaye sio wa kweli ni yupi. Heri hizi zinatutenganisha na sisi na mataifa, kwa sababu tunakuwa tuko na Mungu ndani yetu, kama vile kipindi cha Agano la Kale zile heri, zile sheria 10, amri 10 za Mungu zilivyowatenganisha wana wa Israeli na watu ambao walikuwa ni mataifa. Heri hizi kwa namna nyingine ni mlango ulio wazi wa mbinguni kwa wote watakaokuwa warisi wa ahadi za ufalme wa Mungu.
Heri hii ni mlango, inafungua njia ya watu watakaoingia mbinguni. Kama vile wana wa Israeli walivyokuwa salama mikononi mwa Mungu kwa kuzitii sheria za Mungu na hatimaye wakafanikiwa kuingia katika nchi ya Kanaani, hata ndivyo ilivyo katika Agano Jipya. Heri hizi mtu atakazozishika na kuzitunza na kuzihubiri na kuzitenda kila siku, ana nafasi kubwa sana ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Heri hizi husimama kama sheria za Roho kwa wote waliokoka, yani sheria za ndani ya Roho kwa wote waliokoka. Ndio maana waongofu huitwa wana wa Mungu, kwa maana wameoshwa dhambi zao kwa damu ya Yesu. Ukweli ni huu kwamba heri hizi ndicho kipimo cha kiroho cha mwamini, maana hudhihirisha tabia na mwenendo wa mwamini chini ya utawala au ufalme wa Mungu. Neno heri katika hotuba hii ya Yesu lina maana ya kumtangaza mwamini kwamba amebarikiwa badala ya kulaaniwa. Kwa maana nyingine ni kinyume cha neno laana. Hivyo wasioishi kwa kipimo cha hizi heri, hao wamelaaniwa, au kwa lugha nyingine si wana wa Mungu. Kwa hiyo heri hizi ni baraka, baraka ambazo zimetamkwa kwa wale watakaorithi wokovu, kinyume na wale ambao wengine, maana yake kwamba wao watakuwa wanaishi katika laana. Lugha ambayo imetumika sana katika hii ujumbe wa heri hizi tano, heri hizi katika Mathayo sura ya 5, kwa baadhi ya watu ni mafumbo, wengi hawayafahamu, hawafahamu heri hizi zilivyoongelewa kwa kina. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika somo hili ujifunze pale Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anatamka heri hizi alikuwa anamaanisha nini, na zaidi ya yote ni maisha ya kiroho. Nataka unyanyuke katika kujua somo hili na unyanyuke maisha yako ya kiroho na kuongeza kumwamini Yesu Kristo kwa kuzijua hizi heri ambazo tutaenda kuziangalia muda si mrefu. Tunaomba tuende katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3. Tunaomba kwenda katika heri ya kwanza. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Katika heri hii Yesu alikuwa anazungumza ile hali ya mtu wa Mungu kuwa na mwamko wa kutaka kujua zaidi ufunuo juu ya Mungu, hasa kuhusiana na ufalme wa mbinguni ambao ameupokea baada ya kuokoka. Neno maskini kwa lugha ya kawaida inamaanisha mtu aliyemhitaji au mwenye kupungukiwa sana. Umaskini unaozungumziwa hapa ni wa roho, si vitu vya nje. Neno maskini hapa lina makusudi ya kutufundisha kwamba sisi bila Mungu hatuna kitu. Maisha yetu baada ya kuokoka sharti tuendelee kumtafuta Mungu zaidi kwa kutegemea neema ya Mungu. Ndio maana Yesu hapa anawabariki maskini, si maskini wa fedha na mali, bali walio maskini kiroho, wanaomtaka Mungu na ufunuo wake zaidi. Kuwa maskini wa roho ni kuwa na nafasi ndani ya roho kwa ajili ya Mungu. Maskini wa roho kuwa tajiri wa baraka za kiungu rohoni. Mtu anayetaka maisha utakatifu, aliye na kiu ya Mungu, aliyejiona amepungukiwa, anamhitaji Yesu Kristo kila wakati. Huyo ni maskini wa roho anayeongelewa hapa, si maskini wa vitu ambavyo anahitaji. Sasa si jambo tulielewe hivyo. Na ahadi ambayo imetamkwa hapa ni kwamba ahadi ya Mungu kwa walio maskini wa roho ni ufalme wa mbinguni kuwa wao. Watapewa neno la ufalme na hekima yake watajazwa tele. Kama ambavyo tumejifunza hapa kwamba heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hawa maskini tumewaona tayari ni maskini walio na kiu ya mapenzi ya Mungu kuyatenda, walio na kiu ya neno la Mungu, walio na kiu ya kuyatenda yale Mungu aliyowaamuru wayatende. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo lazima sisi tuongeze kiu, tuongeze hali na shauku ya kuyapenda mambo ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu sisi wote ni wahitaji, ni umaskini, tumepungukiwa na habari za ufalme wa mbinguni, tunazihitaji kwa wingi. Tunamhitaji huyu mfalme wetu kumjua sana na kumuishi. Mungu akubariki sana. Naomba tuende katika heri nyingine ya pili.
Nasema hivi, heri wenye huzuni maana hao watafarijika. Ni katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 4. Heri wenye huzuni maana hao watafarijika. Nini maana ya huzuni ambayo inatajwa katika mstari huu? Hapa Yesu aliwabariki wenye huzuni. Neno huzuni linamaanisha mtu anayetokwa machozi ya uchungu, kwa maana anapitia magumu. Lakini ukweli huu Yesu alikuwa anambariki mtu mwenye kububujikwa na machozi katika roho yake, maana ameguswa na neno. Mtu aliyeelewa heri hii na kuiweka katika matendo hatakosa kuukulia wokovu na kujipatia kibali cha Mungu. Mwamini mwenye tabia ya kujua siri ya kuhuzunika kama andiko hili linavyoshauri, ni dhahiri atakuwa na uhusiano na kuukulia wokovu kwake kwa kiwango cha juu sana. Atakuwa safi katika dhamiri yake. Ushauri wa heri hii usipozingatiwa, itakuwa vigumu kwa mtu kuwa na uhusiano safi na Mwokozi. Hapa Yesu Kristo anazungumzia kuhusu mtu anayetokwa machozi anapolisikia neno la Mungu, moyo wake unapopondeka na kushuka na kuona kwamba neno lile linamgusa na kulitaka kuliishi lile neno la Mungu, mtu huyu daima ataukulia wokovu. Maana mtu huyu hafananishi na yule mtu ambaye moyo wake una ganzi. Hapana, mtu huyu moyo wake hauna ganzi, moyo wake unawiwa na kuitaka kuitii ile neno ya Mungu kwa machozi na kulipokea neno la Kristo kwa machozi. Huzuni inayotajwa mahali hapa ni ile hali ya mtu wa rohoni anapoguswa na neno la Mungu na dhamiri yake ikamsuta au kumshtaki kwa ajili ya kosa, akahuzunika ndani ya nafsi yake na kukiri udhaifu wake na akamgeukia Mungu kwa kujitakasa. Ndiyo huzuni, au kwa lugha nyingine moyo uliopondeka. Mfano wake ni Mafarisayo, wale watu wawili waliokwenda katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Farisayo mmoja akasema, mimi si kama mtoza ushuru, mimi ninatoa fungu la 10, ninafunga mara mbili kwa siku, kwa wiki. Alafu yule mtoza ushuru akasema, Bwana, mimi sistahili hata kunyanyua uso wangu na kuangalia juu. Bwana, naomba unisamehe dhambi zangu. Biblia inasema yule aliyekwenda pale yule mtoza ushuru alisamehewa dhambi zake. Lakini yule ambaye alikuwa mfarisayo hakusamehewa dhambi zake, kwa sababu alijiinua, hakujiona kuwa yeye yuko chini na anahitaji msaada wa Mungu, alijihesabia haki. Sasa huyu alilisikia neno la Mungu kwa ndani, akitubia moyoni mwake na kumtaka Mungu amsamehe kwa uovu alioutenda. Kwa hiyo huyu mtu alisikia neno la Mungu kwa uchungu na kutaka kubadilika ili apate kupata wokovu. Ninaomba niende katika ahadi ya Mungu juu ya mtu huyu ambaye atakuwa ameipokea neema ya Mungu hii. Ahadi heri hii inamalizia kwa kusema kwamba atafarijiwa, ikiwa na maana kwamba ataondolewa hilo shtaka ndani ya dhamiri yake, hivyo kuipata tena amani ya roho. Kwa maana nyingine, heri hii inafundisha jinsi ya kudumisha uhusiano wa ndani ya roho kwa ajili ya amani na Mwokozi wetu, kwa ajili ya amani na Mwokozi wetu. Faraja nyingine ni wenye dhambi kumgeukia Yesu au kuokoka. Kwa hiyo heri hii mtu anarejeshewa furaha, anarejeshewa amani, anarejeshewa upendo pale anapogundua amekosa eneo fulani na kumwomba Mungu amsamehe kwa uzito, si kwa wepesi, kwa uzito, ili kulijutia lile kosa na asipate kulirudia tena. Kama mtu alirudi nyuma, kama mtu aliacha wokovu, kama mtu alifanya isivyo haki na anarudi na kutubu mbele za Mungu, Mungu anampa kumsamehe na anampa amani ndani yake. Naomba niendelee katika heri hii na nitaishia katika heri hii. Wakati mwingine tutaendelea tena heri hii ya sura ya 5 mstari wa 5 katika kitabu cha Mathayo. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Hapa Bwana aliwabariki wenye upole. Mtu mpole kwa lugha ya kawaida ni mtu kama vile mwenye ujinga wa kiwango fulani, mtu rahisi kumwingia na kumzuru, mtu wa kuonewa onewa, mtu rahisi. Pia mtu mwenye upole, mtu asiye na kisasi, mvumilivu kwa machungu.
mtu mkimya. Walakini hapa upole ambao Yesu aliubariki ni upole wa roho, akimaanisha mtu mnyenyekevu anayejua kujishusha, asiyejihesabia haki. Upole huu ni ule upole katika kunyenyekea, kumnyenyekea Mungu ndani ya wokovu. Musa katika utumishi wake alijivika upole, Hesabu 12:1-3. Upole ni moyo wa hiari katika kumnyenyekea Mungu, hasa wakati wa kufanya maamuzi. Yusufu alijivika upole, alijua kumnyenyekea Mungu kuliko ushawishi wa mwanadamu na dhambi, pale alipojaribiwa na yule mama Potifa, mke wa Potifa. Naamani alidhihirisha upole alipokubali kujishusha kwa ushuru wa watumishi wake. Heri wenye upole, kwa hiyo maana yake ni kujinyenyekea na kujishusha kwa Mungu na kwa neno lake. Mtu anayejinyenyekeza mbele za Mungu, anayejishusha katika neno lake, huyo amepewa kuwa mpole. Mpole sio mwenye kiburi. Kwa hiyo huyo mtu ana ahadi. Ahadi yake ni hii. Ahadi ya Mungu kwa wenye upole na kurisi, ahadi ya Mungu kwa wenye upole ni kurisi nchi. Maana yake ni kuwa wapole watajipatia kibali cha Mungu na cha wanadamu. Kibali hiki ni kurisi baraka tele za Mungu, kiuchumi, maisha ya furaha, mafanikio, pamoja na nini? Pamoja na nguvu na afya na kila kitu kilichokuwa kizuri. Heri hii ni ahadi nyingi. Heri hii ina ahadi nyingi za rohoni, yaani hudumu au hudumu katika nguvu. Hudumu katika nguvu, kwa sababu heri wapole ina tafsiri kubwa sana. Ni wanyenyekevu. Wanyenyekevu, watu waliojishusha kwa ajili ya neno la Bwana, waliokubali na wakapata kutii na wakapata kwenda upya, si wa ushupavu wa mioyo, hapana. Kwa hiyo heri ni muhimu sana kujua, na naomba nimalizie kidogo hapa. Heri zote tatu za mwanzo hasa zinahusiana na mambo ya uamsho kwa mtu wa ndani, yaani uvuvio wa Roho Mtakatifu, hasa kuzingatia mambo matatu: hali ya kujitambua kuwa bila wokovu wa Mungu mwanadamu si chochote bila ya Mungu. Pia kuwa macho tayari kujirekebisha dhamiri yako ikikushtaki au kukushutumu juu ya dhambi au kosa. Kujirekebisha dhamiri yako inayokushtaki juu ya dhambi au juu ya hatia yoyote, hiyo inatakiwa ujirekebishe. Kutojihesabia haki au kujifanya mwenye haki wakati unapotakiwa kumnyenyekea Mungu kwa kujishusha. Muhimu sana tufahamu wapendwa katika Kristo Yesu, ni mbaya sana kujiona sisi ni wenye haki na kuliko kushuka mbele za Mungu na kuomba Mungu atutakase na kutuweka kuwa sahihi. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzingatie mambo haya, na Mungu akitupa nafasi tutakuja kujifunza tena. Bwana akubariki, neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Jifunze kujijua hizi heri, na kama kuna hitaji ufafanuzi tutakuja kusoma tena ili tuzidi kuelewa kwa pamoja. Mungu awabariki sana watu wa Mungu, na watakia kuwa na siku njema. Amen.